Naam, Agasti 1, 2025. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kufikia. Lakini Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi tayari imeshatangaza ratiba maalum kwa ajili ya uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu, na tupo na mgombea wa urais ambaye ametia nia kwa ajili ya kutaka urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu, Doyo Hassan Doyo, na tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu. Kwa hiyo shukrani kwa wewe ambaye tayari umeendelea kujiunga na sisi, na kama bado hujasubscribe ndio hivyo, nimeendelea kuhimiza subscribe. Kitufe ndio hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeisha kuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kukufikia. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Okay.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza kwa mara nyingine tunakutana na wewe hapa, lakini tangu umetangaza nia ya kutaka urais wa nchi hii, leo mara yetu ya kwanza tunakuja hapa kwa ajili ya kutaka kuzungumza na wewe. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi tayari imeshatangaza ratiba maalum kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 29, lakini tayari wametangaza pia rasmi ratiba kwa ajili ya kampeni ambazo zinaanza mwezi huu wa 8 tarehe 20. Nataka kujua hasa nini kimekusukuma zaidi mpaka unautaka urais wa nchi hii?
Cha kwanza kilichonisukuma ni utashi wangu wa kutaka kuwaongoza Watanzania. Lakini pia ni haki yangu ya msingi ya kikatiba. Katiba ya nchi inasema Mtanzania ambaye uraia wake hauna mashaka ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo mimi nimeona hii ni hoja ya msingi na mimi niweze kutumia fursa ambazo ziko ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo la kwanza. Kila pili, kuna mapungufu ambayo nayaona nikiwa nje ya nafasi ya maamuzi. Ya mfano, kuna swala la ajira, ni swala kubwa sana ambalo liko katika nchi yetu, na wenzetu wamelipa jina sasa, wenzetu ambao wako madarakani wanasema ni swala mtambuka. Mimi siamini kwamba swala la ajira ni swala mtambuka, ni swala ambalo linahitaji mipango madhubuti ambayo ukiiweka vizuri na ukiipeleka kwenye utekelezaji basi inaweza ikaondoka kabisa, sio kupunguza, ikaweza kuondoka kabisa. Kwa hiyo mimi nikaona haya ni sehemu ya mapungufu ambayo nayaona katika serikali iliyoko madarakani. Lakini la pili ni swala la afya. Ya, sasa hivi kujifungua ni fedha. Kwa hiyo kila mimba unayoiona mtaani ni shilingi 100,000 akishajifungua. Lakini pia akijifungua kwa operation ni shilingi 300,000. Kwa hiyo kila mimba unayoiona wewe kwa utawala wa Chama cha Mapinduzi ni fedha. Sasa hili kwangu mimi linaniuma kwa sababu tunapowaza kuongeza idadi ya watu tunawaza pia na kipato. Siku ya siku mtu anaamua asishughulike kwa ajili ya kutafuta familia, kwa sababu mimba ikipatikana ili ujifungue laki. Yaani hapo umejifungua kwa usalama. Kwa operation 300,000. Sasa nimeona haya pia ni sehemu ya mapungufu ambayo nikiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naenda kuyaondoa na yafuta. Lakini lingine,
Yaani ukisema unayafuta, kinachofuata ni nini hapa?
Bure hivyo vitu. Kama tunatafuta watu waongoze nchi, waongezeke katika nchi, utawekaje malipo bwana? Nani anajiandaa na 100,000 kwa ajili ya kujifungua tu?
Kwa maana kwamba watu waende wakabebe tu mimba, kujifungua kila kitu kitakuwa.
Nikiwa rais, watu wakabebe mimba na waongeze watu, kujifungua ni bure. Haiwezekani kujifungua utoe 100,000 au operation 300,000. Hichi kwenye serikali yangu hichi kitu wasahau. Lakini kitu kingine cha tatu, siku hizi maiti imekuwa biashara kwa serikali iliyopo madarakani. Mtu anahudumiwa na serikali, akishahudumiwa na serikali, fedha zikiwa nyingi wanazuia maiti, familia lazima ikakomboe ile maiti milioni 3, milioni 4, wengine milioni 6. Endapo nitakuwa rais, hizi biashara za marehemu unaingiza kipato, tunakwenda kuziondoa. Kwa hiyo tumesukumwa na vitu vingi ambavyo vinaumiza wengi. Haiwezekani familia Ishapoteza mpendwa wao, alafu ili ikamzike tu wanatakiwa wakomboe deni la hospitali. Kwa hiyo mimi siamini kwamba serikali inashindwa kuwa na mpango madhubuti wa kuweza kuwahudumia watu ambao wanaugua na wakifa wakazikwe bila malipo yoyote, kwa sababu tunaona kuna matumizi makubwa ya anasa kama usafiri wa viongozi, magari ni bei kubwa. Kama wanajihudumia katika kiwango kile, wanashindwaje kuhudumia mtu ambaye amefariki kwenda kuzikwa mpaka ashikwe fedha ndiye aweze kutoka pale hospitali watu wakazike? Kwa hiyo ni swali lako ni kipi kimekusukuma? Mambo ya msingi ambayo nimeyaona ambayo yanaumiza wengi ni haya ambayo nimejaribu kukueleza, lakini yako mengi, lakini haya yatoshe kwa swali lako kwamba haya yamenisukuma mimi kutaka kuwa rais wa nchi, niweze kwenda kutamka tu siku moja kwamba shilingi 100,000 mjamzito akijifungua ondoa, shilingi 300,000 akijifungua kwa operation ondoa, na maiti kama imeuguzwa ikafariki, kama kuna deni ndio kashakufa huyo tena asamehewe na swala hilo lisiwepo. Haya nakwenda kuyatamka siku ile nikiapishwa pale Uwanja wa Taifa, au itakuwa Dodoma au itakuwa wapi, natamka siku ile kwamba hivi vitu marufuku katika serikali yangu.
Okay. Tarehe 28 ya mwezi huu tunatarajia kwenda kuanza kampeni rasmi. Mmejipangaje nyinyi kama chama kwa ujumla? Tunajua mnatakiwa mzunguke Tanzania nzima kwa ajili ya kwenda kuomba Watanzania kula na huweze kuwafikia hao Watanzania wenyewe. Mmejipangaje nyinyi?
Tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri. Tunaanza na kuchukua fomu wiki ijayo tarehe 9. Chama chetu kimeandikia Tume ya Taifa, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa barua, na wamejibu kwamba wamepokea, na sheria inasema ukitaka kwenda kuchukua fomu uandike barua si chini ya tarehe 5 mwezi huu. Sisi tumeandika tarehe 29 kuijulisha tume kwamba tarehe 9 mgombea anakuja kuchukua fomu. Kwa hiyo hayo maandalizi yamekamilika, na nitakuwa na wasindikizaji ambao watanisindikiza walau kwa uchache kwenda kuchukua fomu tarehe 9, na baada ya hapo tutakuwa na ratiba ya kutafuta wadhamini katika mikoa ambayo imepangwa na chama ambayo ni mikoa 10. Tukiwa na mikoa ya upande wa Zanzibar, yani Pemba na Unguja, na mikoa 8 ya Tanzania bara ambao ratiba yake tutamaliza tarehe 23 mwezi huu kwa ajili ya kukamilisha utaratibu wa zoezi la ujazaji wa fomu na kupata wadhamini. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa ajili ya maandalizi hayo. Kuhusu kuwafikia Watanzania, zama hizi zimebadilika kidogo tofauti na zamani. Nikitaka hapa kuwafikia Watanzania, ukiswitch live maana yake Watanzania zaidi ya 500,000 wananiona sasa hivi. Kwa hiyo kidogo gharama za kuwafikia zimepungua tofauti na zamani. Ni redio moja tu, Radio Tanzania, ikaja Radio 1, ndio redio ambazo zinaweza zikasababisha usikike, zikaja redio zingine. Sasa hivi unachukua online mbili tu unawafikia Watanzania wasiopungua milioni 1 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tumejipanga kutumia hii teknolojia kuwafikia wapiga kura, lakini pia hata TCRA wamesema zaidi ya 42% ya Watanzania wanatumia simu janja. Hii inatupa fursa kitaalamu kama chama kwamba zoezi la kuwafikia wapiga kura kwa sisi, kwa namna tulivyojipanga, linakuwa jepesi. Lakini pia hatutasita kwenda mikoani kwa sababu watu wanahitaji kwenda kutuona moja kwa moja tukizungumza. Tumepanga ratiba ambayo tunafikiri tume wataipitisha baada ya kuziunganisha ratiba zote. Tumepanga timu mbili, tumepanga timu ya mgombea mwenza na timu ya mgombea urais, ambayo hizo timu zote ukiziangalia zinakwenda kukava nchi nzima. Sehemu ambao mwenye nani mgombea urais hatafika, atapita mgombea mwenza ambaye naye atakuwepo katika ballot paper. Kwa hiyo tumejipanga kuimaliza nchi sehemu zote za wilaya na mikoa kwa lengo la kukutana nao na wapiga kura live. Lakini swala kwa kuwakuta wapiga kura, tumejipanga kutumia mitandao ya kijamii, kutumia online TV, kutumia vyombo vya habari na masuala mengine ambayo yatatuwezesha kuwafikia wapiga kura. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sana. Yeah.
Mbali ya kuwa ni mgombea wa urais ambao umetia nia kwa ajili ya kutaka urais wa Tanzania, lakini pia ndio katibu mkuu wa chama cha NLD. Mbali na wewe kutaka huu urais, Chama cha Mapinduzi CCM tayari kimeshaweka orodha, kimetoa orodha na tayari wanafanya nini uchaguzi wa ndani ya chama, yani Nini za maoni, kula za maoni za ndani ya chama. Nataka nifahamu chama cha NLD kuna upande huu wa wagombea wa bunge, tayari wagombea tayari mnao au mmeshaanza kufanya mchakato wote?
Sisi tumeshaanza kufanya mchakato na mchakato wetu ulianza tarehe 7 mwezi wa 5, mwezi wa 6 wa kutafuta wabunge na wadiwani mpaka jana tarehe 31 ilikuwa mwisho wa kuchukua fomu na kurudisha. Na kuanzia tarehe 1 ambayo ni leo, watu wanaendelea na kura za maoni mikoani kwa ajili ya kuwapata wagombea. Na taarifa ambazo tunazo hapa ofisini kwamba zaidi ya watiania 240 katika majimbo tofauti tofauti wametia nia. Lakini cha kushukuru zaidi ya wagombea 100, zaidi ya wagombea 100 ni wanawake ambao wameitikia wito wa kuchukua fomu na kurejesha katika maeneo yao. Na tarehe 11 tutatangaza wagombea wetu, kwa sababu tarehe 14 wanatakiwa wakachukue fomu. Kwa tarehe 11 tutatangaza wagombea wetu nchi nzima, na tutafanya mkutano na waandishi wa habari kwa ajili ya kuwasomea majina na kila mgombea na jimbo lake. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, lakini kwenye kata pia hali sio mbaya, wamechukua kwenye kata zaidi ya watiania kwa taarifa ambazo ziko ofisini zaidi ya 2400 ambao na wenyewe saizi wanaendelea na michakato. Kwa hiyo wiki ijayo tutatoa majina ambayo yatakwenda kuwakilisha wanachama wetu kugombea nafasi za kiserikali. Kwa hiyo tumejipanga vizuri pia katika eneo hilo na tunaenda vizuri na hatuna wasiwasi na hilo, tutakuwa na wagombea wa kutosha. Makadirio yetu ni kuhakikisha kwamba wagombea 272 tunataka wote wasimame majimboni. Hayo ndio mataraji, lakini kutokana na hali tutaona tutakuwa na wangapi, lakini waliotia nia mpaka sasa katika taarifa zetu hapa ni 240 ambao wametia nia, na mchakato unaendelea. Kwa hiyo tuna imani tunaweza tukafanya kazi kubwa ya kuweza kusimamisha wagombea.
Mna imani kiasi gani na uchaguzi huu wa 2025 ambao tunatarajiwa kufanyika Oktoba 29? Mna imani kiasi gani? Kuna baadhi ya comment huwa tunaziona sana kwenye mitandao ya kijamii. Kuna wengine wanasema kwamba wanajisumbua tu hao wapinzani, wanapoteza tu muda. Tunafahamu chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wao hawapo kwenye hiyo orodha ya kuingia kwenye uchaguzi huu. Tayari wao wana hiyo ya kwao, no reform no election. Nyinyi mna imani kiasi gani na huu uchaguzi? Kwa sababu tayari wewe unakwenda kugombea urais na tayari mnawagombea wabunge. Mna imani kiasi gani na huu uchaguzi?
Kwanza ili uweze kuwa mshindi lazima uwe na imani ya kumwamini mwingine. Na ndio maana watu wanaishi. Unaenda kuposa ukoo ambao hujui, unaenda kumchukua mwanawe, ye hakujui, lakini siku ya siku mnaishi na mnatengeneza familia. Ile ni imani. Lakini hakuna research.
Lakini mnakuwa mmeshafanya research zozote?
Wewe unaenda kuposa pale kwa unafanya research wapi na mtu bwana? Natengeneza najenga hoja yangu kwa namna ya watu wanavyotakiwa kuwa na imani, kwamba usipokuwa na imani kila kitu unakuwa na doubt, huwezi kufika popote. Kwa sababu binadamu anachokiwaza katika nafsi yake wewe huwezi kukifahamu. Kwa hiyo sisi kama chama, kutokana na mabadiliko ya sheria za uchaguzi, maboresho ya sheria za uchaguzi na sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na sheria ya msajili wa vyama vya siasa, kama chama tuna matumaini makubwa sana kwamba uchaguzi huu unakwenda kuwa uchaguzi wa uhuru, wazi na haki kutokana na maboresho ya sheria. Hilo la kwanza. Kila pili, la tuwaombe wenzetu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wawe na utashi wa kuonyesha hiyo haki yenyewe na huu uhuru wenyewe tunaotarajia unakwenda kufanyika. Kwa hiyo sisi tunakwenda tukiwa na imani kwamba tunakwenda kushinda kutokana na mabadiliko ya sheria na mabadiliko ya masuala mbalimbali ambayo yamefanyika katika maboresho katika mwaka huu wa uchaguzi. Imani yetu ni kubwa na ndio maana tumejiandaa. Swala la wenzetu kutoingia kwenye uchaguzi ni maamuzi yao kwenye chama chao. Hayawezi ikawa ni ajenda ya kitaifa kwamba wanaoamua wao ndio ajenda ya kitaifa. Wao sio walimu wa sisi, wala sisi sio wazazi wetu kwamba wakisema tutii. Kile ni chama cha siasa, kina maamuzi yake, kimeshaamua vile, waendelee na maamuzi yao. Sisi tuna chama chetu, tuna misimamo yetu, tuna misingi yetu, tumeamua kuingia uchaguzi. Sisi tuzungumzie ila kwetu kwamba sisi tuna imani na uchaguzi huu, tunakwenda kufanya vizuri, na tuna imani kama tutapigiwa kura na Watanzania tutashinda.
Na wale ambao wanaosema kwamba nyinyi sio wapinzani hao, Kwa sababu kama ni wapinzani kwa miaka yote wamekuwa wakilalamikia tume hizi za uchaguzi, serikali hii wamekuwa wakilalamikia, nowadays wanaenda kuingia tena kwenye uchaguzi huu. Wanaambia sio wapinzani wale.
Labda niweke sawa kidogo kama utanipa muda. Kwanza, hakuna chama cha upinzani nchi hii, kuna vyama vya siasa. Sababu ukiangalia kwenye daftari la msajili wa vyama vya siasa, yeye ana vyama vya siasa, hana vyama vya upinzani. Kwa hiyo hakuna chama cha upinzani. Mkawaambie Watanzania hakuna chama cha upinzani, kuna vyama vya siasa na ndio vilivyopata usajili wa kudumu wa msajili wa vyama vya siasa. Hili likifahamika vizuri, watu wataondoa ule utongo utongo wa kuzungumza mambo ambayo hawayajui. Tanzania haina vyama vya upinzani, ina vyama vya siasa vyenye usajili kamili. Hiyo ndio tafasiri ya vyama vilivyopo. Sasa tuje kwenye swali kwamba wanasema hivyo. Hiyo ni mitazamo, hiyo ni mitazamo kwa sababu. Kwa hiyo tuache kwa maana yao tuache. NLD haimo, CUF haimo, ACT haimo. Halafu hakuna sheria ndani ya katiba kwamba vyama ambavyo havitashiriki uchaguzi rais hataendelea kuitwa rais. Hakuna kwamba vyama visivyoshiriki uchaguzi, unaitishwa tu, na sheria imebadilishwa, na sheria hii ilikuwa mtego sana kwamba kukitokea kuna mgombea mmoja zinapigwa kura ya ndio au hapana. Kama za ndio ni chache, basi Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itatafuta utaratibu mwingine wa kutangaza nafasi iko wazi. Kwa akili yako wewe mwandishi na kwa akili ya hao wapinzani wanaozuia tusiingie kwenye uchaguzi, wanadhani kwamba CCM itapigiwa kura za hapana katika nchi kukiwa hakuna chama cha siasa kilichoshiriki. Sasa ule ujinga, si nitumie lugha gani, hatuwezi kufuata kwa sababu ni tunakwenda kurudi nyuma katika kujenga demokrasia kwa asilimia zaidi ya 80. Sisi tunakwenda kupambana tukiwa ndani ya mfumo kwenda kurekebisha, kwa sababu mfumo wenyewe huu, ndugu mwandishi, umekuja kimakosa sana. Mwaka 91 mwezi Januari mpaka mwezi wa 5, kamati kuu iliitisha kikao cha halmashauri kuu na kuiarifu chama kwamba dunia inaingia kwenye mabadiliko ya mfumo wa vyama vingi. Chama cha Mapinduzi kikapeleka ajenda bungeni. Bunge la CCM peke yake ndilo lililoamua mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo kama ni makosa yalikuwepo mwanzo kwa chama tawala kuasisi mfumo wa vyama vya siasa. Sasa kama aliyekuruhusu kufanya siasa ni CCM akiwa mwenyewe, huwezi ukamzidi katika miundombinu ya kujipanga ili uweze kumshughulikia kufanya mabadiliko. Tunafanyaje sisi watu wenye akili? Tunakwenda tunamwengeji, tunamwengaenga, badilisheni basi hili. Hamuoni haya, uchaguzi wetu huu uwe na muonekano kwamba unakubalika. Wanasema kweli. Mwisho tutafika level sheria zimebadilika bila wao kujua kwamba tumewashinikiza. Kwa sababu walioasisi mfumo ni hao wenyewe wakiwa wenyewe, kamati kuu ya CCM, halmashauri kuu ya CCM ikapelekwa kwenye bunge la CCM. Wameitwa wabunge, kuna bunge linaitwa caucus, wale wabunge wa chama. Wakaambia bwana, tunakuja na mfumo msimu kaupinga. Wamefika tu hata masaa 5 hawakumaliza, Tanzania imeingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Sasa walioingiza mfumo huu wa vyama vingi ni CCM. Wewe unapata wapi jeuri ya kusema mfumo huu ubadilishwe kwa wewe kwa matakwa yako? Sisi wenye akili tunatafakari sana kwamba hawa watu tunakwenda nao taratibu. Huo ni leo. Zamani ilikuwa mgombea ananyang'anywa fomu na watu wasiojulikana, halafu mgombea wa chama tawala anatangazwa kapita bila kupingwa. Tumesema kwamba uchaguzi huu hamuupi heshima, uhalali huyu mtu ni mdogo. Wakaona kwa nini kweli mimi nishinde bila kupingwa? Maana yake uchaguzi ujao hakuna mtu atakayenyang'anywa fomu. Kwa nini? Hata asipokuwepo kutapigwa kura ya ndio au hapana. Kwa hiyo kama mgombea wa chama tawala ataamua kwenda kufanya biashara na mgombea wa chama cha siasa kingine, maana yake ni kazi bure. Watu kama hawamtaki huyo mgombea, zinaenda kupigwa kura za hapana.
Kwa hiyo ni sheria imebadilika ambayo sasa wanaiona athari yake kwamba bado hata kama mgombea wa CCM yuko peke yake, bado anakutana na upinzani wa wapiga kura wa kwenda kumwambia ndio au sie. Hii ni sheria nzuri sana ambayo sisi tunaona ni mabadiliko haya. Kwa hiyo hawa tunaenda nao sisi mpaka mwisho wanafika kwenye level ambayo tunahitaji. Na hili ni jambo ni mchakato, ni process. Kuna vijana wanakuwa watakuta tumesharekebisha mambo. Lakini jalia leo tunasusa wote. Kinachofuata tuwe tunafanya mashinikizo nje ya mfumo. Huwezi ukafanikiwa, lakini tukipata wabunge, mfano mimi sikubahatika japo nina matumaini makubwa, halafu tupate wabunge.
Una matumaini ya kushinda uchaguzi?
Na matumaini makubwa sana. Kwa hiyo tukipata wabunge wale 20 30 wanakwenda bungeni kwenda kujenga hizi hoja kwamba tunahitaji mabadiliko ya sheria hizi. Mfano tumeshiriki uchaguzi, tumeona wasimamizi wamefanya, una ushahidi sasa, umeshika kale kabegi kalikojaa ushahidi. Mheshimiwa Spika, angalia hivi, tunatia aibu na nini, nchi yetu inaaminika kwende, wanaona kuna vitu vya msingi. Ukiwa nje nani anakusikiliza? Kwa sababu sehemu ambayo panafanyika reforms ni chombo kimoja tu, sio maandamano, sio kuzungumza kwa sauti kubwa. Ni wapi? Ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi ndio tunawapeleka wakwetu. Wakifika kule wanakwenda kujenga hoja za matatizo ya sheria zinazohusiana na demokrasia. Kwa hiyo sisi tuna malengo kwamba endapo tutafanikiwa, hoja yetu ya kubadilisha hizi sheria inakuwa ni rahisi sana, sababu nitakuwa na wabunge, nitakuwa na rais, na rais naye ana wai zake kuhusu mabadiliko. Mimi nitakuwa mtu mwepesi sana wa kuruhusu reforms zifanyike kwa faida ya Watanzania. Lakini sasa haupo kwenye mfumo, unazungumzia nje, huwezi kufanikiwa. Hata kama unataka kuongea na mzazi wako akiwa ndani uko nje, lazima ufanyeje? Unagonga mara hizi mara tatu, anafungua, anasemaje? Baba, naomba tuongee. Aka baba, ile ada ulionipa nimelipa, lakini anasema tunadaiwa. Anasema sasa barua hii waambie Jumatatu nakuja. Ndio maisha yanavyokwenda. Lakini huwezi kuwa nje waambia baba, ile kodi ile ada mimi nadaiwa, alafu nimerudishwa shule, wewe umelala ndani huko baba. Hivi ndio wewe ulivyosoma hivi. Hiyo ada hupati kaka. Hupati. Huna adabu. Sasa watu hilo lazima wajue kwamba chama tawala kina maamuzi kwa asilimia kubwa kufanya reforms zinazohusu nchi. Sasa kama hilo hawalijui watapata tabu sana. Sasa mimi naelewa mifumo kwa sababu niko kwenye siasa muda mrefu, lakini pia nasoma sheria za nchi, nasoma katiba na inaelekeza hivi ninavyozungumza. Sasa kama hutaki hivi inavyoelekeza ile misingi ya katiba na maelekezo mengine, wewe sasa ni muasi, huwezi kufanikiwa.
Kuna watu wanazungumza, wameona uchaguzi wa 2020 kuna awamu ya tano tumekuwa tukishuhudia baadhi ya wagombea upinzani ambao wanatoka kwenye vyama vya upinzani, lakini mwisho wa siku wanashindwa labda kwenye chaguzi hizo, wanateuliwa kuwa wagombea, yani kuwa viongozi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, kwa maana serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kuna watu wengine wanazungumza kwamba umeamua kujitokeza kugombea urais kwa sababu unahitaji uteuzi kutoka kwa Mheshimiwa Rais.
Kwanza ukiteuliwa na rais aliyepata madaraka ni heshima. Hilo watu wajue.
Si vibaya.
Hilo watu wajue. Yaani unajua siasa hizi haitaki unafiki. Hakuna heshima kubwa kama rais atasema wewe nisaidie eneo fulani. Hakuna hiyo heshima brother.
Sema wengi wanasema kwamba ni CCM tena huyo.
Kwani CCM si jina tu? CCM ni jina tu.
Ilani ambayo unakwenda kuisimamia.
Ilani si kwa sababu ya wananchi, ndio maana inatolewa ili wananchi waifahamu. Kwa hiyo kama unaenda kusimamia ilani, uendi kusimamia CCM, unaenda kusimamia ya watu. Yaani iko hivi, watu wasiwe na chuki na hizi rangi za vyama au makadi au itikadi. Lengo na madhumuni ni kwenda kusimamia maisha ya watu, ambayo kwa mtazamo wangu kama CCM watakuwa wamechaguliwa, maana ilani yao imekuwa bora dhidi ya ilani nyingine. Mimi sielewi habari nyingine kwamba kuna hiki kuna hiki. Mimi naamini tukipeleka ilani nzuri na tukajieleza vizuri, watu watakwenda kutuchagua. Na huo ndio msingi ambao naamini tutafanya vizuri kwenye chaguzi. Tuna ilani nzuri sana. Nadhani hata ya CCM haiwezi kuingia, na nitawapa kopi.
Tumetengeneza ilani ambayo tumekaa, tumefanya utafiti wa kutosha kuhusu ajira, kuhusu elimu, michezo, afya, miundombinu. Tumefanya kazi sana kuelezea nini tutafanya endapo tutafanikiwa kwenda Ikulu. Kwa hiyo tuna imani sisi ilani yetu itakwenda kutupa support na kuungwa mkono kule kwa wananchi ambao. Kwa hiyo mimi naamini kwamba endapo rais ataona kuna mwanasiasa, acha mimi, kuna mwanasiasa amempendezea akaona msaidie eneo fulani, huyo mwanasiasa amepewa heshima kubwa sana. Kaka, rais sio swala dogo. Sio swala dogo. Yaani yule ana mamlaka, yeye anajizuia mwenyewe tu, lakini ana mamlaka ya kusema hadharani nenda kamuue fulani na anaenda kufa na yeye mpaka maliza madaraka ndio mumshtaki, hata mlalamike. Si juzi Marekani ameenda kupiga mabomu Irani, kafanywaje? Hakufanya chochote kwa sababu ana power. Rais ana power, anafanya chochote, alafu mnafaa mnalalamika tu huku mtaani basi. Kwa hiyo ni mtu ambaye kama anaamua kufanya naye kazi, Watanzania waelewe kwamba huyo mtu amepewa heshima. Kinachoonekana kwa Watanzania wengi ni wivu na chuki binafsi dhidi ya wale ambao wanapata hizo nafasi kupitia kwa rais. Kwa hiyo wanatengeneza mindset kwa watu ili watu hao wachukiwe, lakini haisaidii kwa sababu bado wanaendelea. Alianzia kwa Mbatia, alipata ubunge, aliteuliwa na Kikwete, akateuliwa Jussa wa Kafu, akateuliwa Hamad Rashidi. Wabunge hao wanateuliwa na rais ambao ni Chama cha Mapinduzi. Akaja Anna Mghwira akawa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, akaja Queen juzi. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo wale mimi nahesabu kama ni watu ambao wana bahati na watu ambao wamethaminiwa sana na mamlaka. Mimi sichukulii kama wale ni wasaliti katika siasa. Hapana, siasa maana yake ni idea uweze kufanya ili Watanzania wanufaike. Kama mkuu wa nchi au mifumo ya nchi imeona tukimpeleka pale Doyo anaweza akasaidia kutokana na namna tulivyomuona. Sio kila mtu anaweza kuwa viongozi. Watanzania wako milioni zaidi ya 60 sasa hivi kwa mujibu wa tume, kwa mujibu wa tafiti mbalimbali za takwimu za sensa. Hatuwezi kuwa wote viongozi. Hata milioni 20 hatuwezi kuwa wote viongozi. Nchi nzima walioko kwenye nafasi mbalimbali hawafiki hata milioni 1. Nchi nzima. Sembuse kuwa kiongozi kwa kuteuliwa na rais ni heshima. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kama itatokea hivyo, cha kwanza sifikirii kwa sababu mimi ndiye nitakaye kuwa na mamlaka ya huo uteuzi. Kama wao hawaamini kwamba naweza kushinda, ni akili zao wao. Lakini mimi hivi kwamba sikuwa rais ni Novemba, lakini mpaka sasa hivi naamini kwamba Watanzania nikifikisha ujumbe na kuwa rais. Kwa hiyo cha kwanza sitegemei kwamba nagombea ili niteuliwe, kwa sababu mimi nagombea ili nishinde. Hilo mkawaambie kwamba mimi nimejiunga katika kinyang'anyiro hichi nikiamini Watanzania wanakwenda kunipigia kura. Sasa hii habari ya kwamba nimeingia ili niteuliwe, maana yake wao wanajua sishindi. Si umeona matatizo yao? Kwa hiyo hata dua hawaniombei kwamba kwa nini asishinde Doyo ili amteue Samia awe mkuu wa mkoa. Kwa nini wasiseme hivyo? Kwa hiyo hata wao kumbe hawana uhakika.
Ukishinda wewe utakuja kumteua Mheshimiwa Rais.
Mimi nikishinda, rais atakuwa balozi akapumzike, kwa sababu huwezi kumpa ukuu wa mkoa kwa sababu kashaitumikia nchi. Anakuwa balozi, unampeleka Saudia, unampeleka wapi huko wapi, Sweden, Denmark, anakwenda kupumzika, anakuwa royal. Rais anakwenda, lazima tuwape heshima hawa. Labda aseme kwamba asante, mimi nitapumzika Kizimkazi, basi kila baada ya mwezi naenda kumtembelea. Mimi nitaheshimu sana viongozi.
Unakwenda kufanya nini? Kwa na vijana wengi sana sasa hivi mitaani wanalalamika kuhusiana na ajira. Kuna watu ambao wanatoka mavyuoni wako mitaani, na nakumbuka jana tulikuwa tuna hiyo segment kwenye baadhi ya akaunti zetu, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na sababu za umaskini. Watu wanalalamika, wanasema moja ya chanzo cha umaskini serikali ndio inasababishia pia vijana umaskini kwa asilimia kubwa. Nataka kujua kwako wewe ambao unautaka urais wa nchi hii, unakwenda kufanya nini ili hawa vijana waondoke kwenye ile dimbwi la umaskini?
Kwanza nataka nipingane na kauli kwamba serikali imesababisha umaskini kwa asilimia kubwa. Sio kweli. Sio kweli. Kazi ya serikali ni kuweka mazingira wezeshi kwa Kwa ajili ya raia wake waweze kupata maisha. Kwa hiyo serikali haishughuliki na raia moja kwa moja kuhusu maisha yao. Mfano, mimi hapa nina kampuni za migodi. Kupitia serikali hii nimepata leseni, nimepata vibali, halafu nikaenda kuchimba madini nikapata fedha. Wangeninyima vibali na leseni, wangekuwa wamechangia mimi kuwa maskini. Kwa hiyo cha kwanza, serikali inaweka mazingira wezeshi kwa watu wake waweze kutumia fursa zilizopo kwa ajili ya maisha yao. Ila Watanzania ni wavivu sana, na nikiwa rais tutatunga sheria za kuhakikisha kwamba hawa wanafanya kazi. Huwezi kushinda kwenye mtandao wa simu alafu jioni ulalamike maisha. Mimi nikiwa nje ya hapa nafanya kazi kama punda, wanangu wanajua. Naenda mgodi huu, naenda huku, naenda huku, nakusanya hivi, nasafisha gari huku, napata kipato. Lakini nimesababisha ajira zaidi ya 450 kwa Watanzania wenzangu. Sasa mimi mtu mmoja nasababisha ajira hizo. Nikiwa kiongozi wa serikali nitasababisha ajira nyingi sana. Kwa hiyo cha kwanza Watanzania wajue wenyewe ni wavivu. Kuna wamama wanaitwa mama wa beseni. Anacheza mchezo kwa siku 20,000. Nimefanya nao mahojiano. Kwa siku 20,000 anapata hela watoto kwenda shule, nauli, anapata chakula. Mama wa beseni. Alafu anatokea kijana mwenye digrii anasema serikali imesababisha mimi kuwa maskini. Huyo ni mjinga, hajasoma. Huyo kashiriki elimu, hajasoma. Mama wa beseni anasomesha mtoto, anajenga nyumba, anacheza mchezo. Mama anayejitwisha beseni la muhogo, nazi, karanga, parachichi, embe. Mtaji wenyewe wa huyo mama wa beseni anaanza na shilingi 20,000. Beseni la 3,000 na 20,000, 23,000. Maisha anafanyaje? Lakini Watanzania wengi wamejiweka katika standard ya maisha yao kwamba kazi ile sifanyi. Sasa uvivu wao na kutokuwa wabunifu ndio sababu ya wao kuwa maskini. Ila serikali hii iliyoko madarakani haina uwezo wa kufanya ubunifu wa Watanzania vijana wao kupata ajira. Ndio maana mimi nakwenda kutatua swala la ajira na miundo na mipango yangu ya kwenda kutatua ajira. Mimi siendi kupunguza tatizo, naenda kulimaliza. Na nimeshaandaa miundombinu ya namna nzuri ya kuweza kumalizana na tatizo la ajira. Mfano, katika ilani sura ya 10 ya ilani ya uchaguzi ya mwaka huu ya chama chetu, tumeibua ujenzi wa miundombinu katika jiji la Dar es Salaam, barabara za juu zinazotoka katikati ya mji kwenda pembezoni mwa mji. Lakini kwa upande wa Dar es Salaam, kwa upande wa Mbezi kwenda Chalinze tumeibua ujenzi wa barabara 4 upande wa kushoto na 4 upande wa kulia. Na katika barabara hizo 4, 2 upande wa kushoto na wa kulia zitakuwa barabara za mwendo kasi. Ukipanda basi Mbezi halisimami mpaka Chalinze. Sasa miradi hii ni mikubwa, inakwenda kuzalisha ajira za kutosha sana. Lakini kutoka Chalinze pale mpaka Tunduma tunakwenda kujenga barabara 2 za lami za kisasa. Na katikati tunapanda miparachichi kwenye bustani ya kati. Hatupandi maua sisi miloyo ile. Tunapanda michikichi katikati mule. Kwa hiyo watu watafanya kazi wakati wanasafisha barabara, lakini kuna bustani ambayo inazalisha michikichi hii. Ukivuna tunakwenda kutengeneza mafuta. Tunapunguza demand ya mafuta kutoka nje yanakuwa ndani, na yale mashamba yako barabarani, kwa sababu michikichi haiwezi kuziba barabara, na barabara bahati nzuri moja inapanda yenyewe na nyingine inashuka yenyewe. Bustani yake hapa katikati ni michikichi mpaka Tunduma. Lakini Morogoro, Dodoma, makao makuu ya nchi, tunaweka barabara 2.
Chalinze mpaka Arusha tunaweka barabara mbili. Hii miradi inaweza ikachukua zaidi ya miaka 5 hadi 15 hadi 20. Itazalisha ajira za kudumu za vijana wetu wenye taaluma mbalimbali, lakini kikubwa ambacho Watanzania wafarijike na ilani hii, hata ambaye hajaenda hata darasa moja atapata kazi. Mfano, injinia anasimamia site, anayechanganya simenti pale hahitaji awe na elimu ya kutosha, kwa sababu vipimo vya kuchanganya simenti, kalai ngapi kokoto, kalai ngapi, anazungumza mtaalamu. Huyu anakwenda kupata ajira. Lakini kuna kukunja zile ring beam za kubana nondo, hakunji injinia zile, anakunja mtu wa kawaida mwenye afya, anafanya kazi. Kwa hiyo nawahakikishia Watanzania, endapo nitapata fursa ya kuwa rais kupitia ilani ya chama chetu, watoto wa Tanzania hawatakuwa wamekaa bila kazi wakichati au wakikaa vijiweni kupiga keramu au kucheza na simu. Watakuwa kazini katika mradi mmoja tu wa mkakati wa ujenzi wa barabara. Lakini tutaleta faida kubwa. Mama anayepika chakula kuanzia Mbezi mpaka Chalinze watakuwa site siku zote, watashindwa wenyewe, watapika mpaka wataacha majungu huko mapolini, sababu watu watakula, wafanyakazi wataishi. Lakini watu watajenga nyumba za kisasa kama nyumba za kupokea wageni pembezoni mwa barabara. Kwa hiyo nakwenda kuzalisha jambo kubwa ambalo linakwenda kuhakikisha Watanzania wote wanakuwa na cha kufanya. Hiyo ni sekta moja tu ya miundombinu. Lakini katika ilani tumepanga kuchukua reli ya mwendo kasi ya mizigo SGR kutoka Tanga, bandari ya Tanga, Arusha, Arusha Dodoma, makao makuu ya nchi. Kwa nini? Ile bandari ya Tanga haiwezi kufanya kazi kama hutafungua miundombinu ya barabara. Kwa hiyo utaona upande wa kaskazini tutaufungua na barabara mbili za barabarani, lakini tutaufungua na SGR itakaobeba mizigo kutoka Tanga mpaka Arusha na Arusha kwenda Dodoma. Kwa maana hiyo tutaingiza bidhaa kutoka Tanga, tutaingiza makao makuu ya nchi na Arusha. Ile miji itachangamka sana, kwa sababu itakuwa tunatengeneza bandari kavu za kudampo ile mizigo inayotoka kwenye bandari inayokwenda Arusha na Dodoma. Sehemu hizo tutakwenda kuzichechemua ziweze kupata maendeleo. Hiyo ni ndani ya ilani ya chama cha National League for Democracy. Kwa hiyo ilani hii tukipata fursa ya kwenda kuielezea vizuri kwa Watanzania, Watanzania wanaweza kutupa ridhaa ili tuweze kuonyesha huu ufundi wa kuondoa vifo na ajali za barabarani. Sababu tunapokuwa na two roads, yule yuko kule, huyu yuko huku, katikati kuna shamba. Kwanza hata likiparamia ile mitikiti inaenda kuzuia kasi ya upande huu isiwe kubwa. Kwa hiyo tunakwenda kuwasalimisha watu ambao hawakuhusika na ajali. Hizi ni plani za serikali yangu kama nitapata fursa ya kuwa kiongozi. Kwa hiyo swala la ajira utaona namna ambavyo nalitengeneza ili kuwaondoa Watanzania katika masuala ya kukosa kazi ya kufanya. Lakini pia kwenye swala la kilimo, katika maazimio ya Malaba, Jamhuri ya Afrika ya Kati, mwaka 2022 serikali za Kiafrika zilikutana na kuweka maazimio kwamba walau bajeti ya kilimo, kwa sababu asilimia zaidi ya 70 ya wakazi wa Afrika ni wakulima, kwa hiyo bajeti za nchi zao walau zifike 10%. Sisi NLD bajeti yetu tukipata serikali ni 14%. Kwa nini? Haiwezekani watu 70% ya wakazi wa nchi ni wakulima alafu utenge bajeti ya 10%. Sisi tunakwenda mpaka 14%. Ukitenga asilimia hii 14 utakuwa na uhakika wa kilimo cha umwagiliaji, kwa sababu utakuwa na fedha za kutosha na kutengeneza mipango ambayo haitavurugika hapa katikati, kwa sababu kutakuwa na fedha za kutosha. Kwa hiyo wakulima watapata pembejeo za kutosha, kwa sababu bajeti fedha zake ni za kutosha, ni nyingi, kwa sababu zinakwenda kuhudumia 70% ya Watanzania. Utawekaje fedha ndogo hapa? Lakini tutaweka hapa uongozi madhubuti. Tunaweka hapa wizara, tunaweka hapa makatibu wakuu wasiopungua watatu kwenye waziri mmoja. Hawa makatibu wengine watashughulika na masuala ya pembejeo za kilimo, tukimaanisha mbolea na viuatilifu. Lakini department nyingine itahusika na masuala ya nyenzo, yani matrekta na masuala mengine, lakini yule katibu mkuu mwingine atashughulika na kile kilimo chenyewe kuhusu masuala ya hiyo water irrigation na masuala mengine. Kwa hiyo pale patachangamka. Sasa ukishakuwa na uhakika na kuwa na skimu za kisasa kuliko hizi skimu za sasa hizi zinategemea eti mvua, alafu skimu zangu ambazo zitajengwa na serikali yetu itakapopata madaraka tutachimba maji ardhini, alafu tunayaweka kwenye skimu ili kuwe na uhakika na maji muda wote masaa 24 katika mwaka mzima. Hizi skimu wanazojengea kwa kutegemea mvua, maji yakiwa mengi skimu zinabomboka, maji yakiwa machache skimu zinakauka. Hawana uhakika na utaratibu wa kumaintain kilimo. Lakini NLD kama tutapata dhamana ya kuwa serikalini, serikali nitakayoiongoza itaweka bajeti ya 14% katika kilimo na kuweka makatibu wa wizara watatu kwa ajili ya kushughulikia hizi department ili kilimo kiweze kuwa na tija. Lakini pia tutakuwa na afisa masoko ambaye anatoka wizarani moja kwa moja kuhakikisha kwamba bidhaa za wakulima zinakwenda katika masoko. Eneo hili litatoa ajira za kutosha na ajira nyingi sana. Lakini tuna swala lingine la uvuvi. Nchi yetu katika miaka 60 ya uhuru, nchi yetu haijawahi kuvua samaki kimkakati. Ukienda feri eti samaki 1000 shilingi 600. Wewe uliona wapi samaki wa 600? Samaki anatoka mkubwa zaidi ya mimi. Huyo ndio samaki ambao tunamtaka aliwe mtaani, lakini samaki huyu sio kwa ajili ya kula tu. Tutanunua meli kubwa ambayo ndani na kiwanda. Ikivua samaki kule beach, kule deep sea, kwenye maji marefu, inachakata. Kunakuwa na mafriji makubwa, mashine inachakata, inasindika samaki. Wakija kuweka nanga mtaani huku, samaki inaingia sokoni moja kwa moja. Kwa hiyo tunakwenda kuwatengenezea Watanzania mazao ya samaki yenye kuyapandisha thamani na kutengeneza fedha za nje, fedha za kigeni kwa ajili ya kukuza uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo nimepanga, ambayo yako kwenye ilani ya chama. Endapo nitafanikiwa, twende tukasimamie haya kwa ajili ya kuondoa tatizo la ajira. Na matumaini Watanzania watakuwa matajiri, lakini tutaweka sheria ngumu sana ili Watanzania waondokane na utaratibu wa kulalamika. Tutakuwa na vijana ambao watajituma, ambao hawataki tutatunga sheria watakamatwa, kwa sababu wakati huo fursa zitakuwepo za kutosha. Hatutakuwa na vijana ambao wanashinda kwenye simu, vijana ambao wanashinda kwenye mitandao, kwenye kamari, kwenye madisko. Hao vijana katika serikali kwa kipindi cha miaka 5 hamtawaona humu. Yeah.
Na mimi lingine tunafahamu unatokea Tanga na tunaifahamu Tanga vizuri. Juzi Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa majina kwa ajili ya uteuzi wao wa wagombea wa nafasi za ubunge. Tunafahamu January Makamba pia alikuwa ni mmoja kati ya wabunge ambao walikuwepo kwa upande huo huo mkoa wa Tanga. Sasa hivi hayupo. Mna mgombea ambaye yupo katika jimbo ambalo January ambaye ameliongoza kwa muda wote.
Tunaye mgombea.
Kuto kukosekana kwa January kimewapa wepesi kiasi gani?
Sisi tunakwenda kupambana na CCM, hatupambani na January au na Kirua au na nani atakayekuja. CCM ilivyo katika mifumo yake ya kiuchaguzi, hata iweke mtu mbovu kiasi gani, wanakuwa naye mpaka wamalize uchaguzi. Kwa hiyo hatufikiri kwamba uwepo wa mgombea tofauti na January kutakuwa na urahisi au kutakuwa na ugumu. Hapana, isipokuwa sisi tunakwenda kupambana na CCM. Na ili iweze kuibomoa CCM, nenda kawaeleze wakulima kwamba tutawapangia 14% kwa ajili ya pembejeo za kilimo. Nenda kawaambie hivyo. Huwezi kuibomoa CCM kwa kutegemea mgombea aliyemweka. Huwezi. Kwa hiyo sisi kama chama tunajipanga kwenda kuibomoa CCM kwa kufikisha sera mbadala ambazo zinakwenda kutibu matatizo ya watu wa eneo husika katika nchi hii.
Ni kweli kile ambacho kinazungumzwa na baadhi ya watu ambao wanasema kwamba CCM wamewakata baadhi ya watu kwa sababu ni wasema kweli, walikuwa wanawakosoa. Nyinyi kwenu mmejiandaje kwamba wewe unataka kuwa rais wa nchi hii? Ni rais wa aina gani, kwamba utakuwa ukikosolewa au ni rais ambaye kwa sababu hutaki kukosolewa utakuwa unawakata watu kwa system kama hiyo ambayo inazungumzwa na watu?
Hilo sitaki nizungumzie kuhusu kukatwa kwa sababu ni utaratibu wao wa chama. Lakini ni wajibu hawa ambao wanahisi hilo. Kila chama kina taratibu zake.
Kwa hiyo awe anakosoa au hakosoi, anafinywa tu. Kwa hiyo ni utaratibu wao, na kama hawautaki huo utaratibu si waingie wao wakapambane nao, kwa nini wako nje? Ndio maana nasema Watanzania wanaofuatilia siasa za nchini wanafiki sana. Hawako wawazi. Wewe unalalamikia taratibu ambazo wewe huhusiki nazo. Wewe chama kinakuhusu nini? Kama unaona haya ni mapungufu, si ndio muingie mule mkae wengi mkapambane? Unabaki nje unaandika kwamba CCM imemkata Januari maana anasema ukweli. CCM imemrudisha fulani maana huyu wa kwao. Wewe unahusika nini kwenye hizo taratibu? Unahusika nini yani? Na hii inanipa picha kwamba watu wengi bado ni CCM. Ndio maana naizungumzia CCM. Hawa ni wana CCM wenyewe. Kwa hiyo sio usiseme kwamba baadhi ya watu, hawa ni wana CCM wenyewe. Mbona Msukuma hajakatwa? Na ndio tunamuona bungeni anaisema kabisa serikali kwamba msifanye hiki hiki hatutaki. Mbona hajakatwa? Kwa sababu taratibu hizo ni za kwao wenyewe. Sisi tunakwenda kuwafahamisha Watanzania sera zetu ni hizi. Unafuu wa maisha utapatikana kwa sababu mipango yetu ni hii. Hiyo ndiyo silaha tunayotegemea kwenda nayo katika uchaguzi. Yeah.